He's known for his exceptional vision. He has remarkable ability to create scoring opportunities for strikers.
Joshua Mutale anajulikana kwa muono wake wa kipekee.
He is a very good attacking midfielder.
Ana uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi za kufunga goli kwa washambuliaji.
So he also, I would say, over the 2 years that we've critically looked at him, he consistently performed at high level in the attacking midfield ways.
Ni kiungo mshambuliaji mzuri. Kwa miaka miwili ya karibuni tuliyomwangalia yeye, amecheza kwa mfululizo akiwa na kiwango cha juu katika nafasi ya kiungo mshambuliaji. Kiwango chake kimekuwa muhimu sana kwa timu ya Power Dynamos baada ya kuwapa taji la ligi kuu msimu huu ikipita takriban miaka 10, na pia wamefuzu klabu bingwa barani Afrika.
Okay, so his performance has actually been very crucial for Power Dynamos, first of all, getting the league title after about 10 years and also qualifying for the CAF Champions League.
Hata kama wanaweza wasiende mbali, lakini Joshua Mutale amechangia sana timu ya Power Dynamos kufika hapo.
They may not have gone far, but he seriously contributed to that. And this is the reason as to why recently, if you saw, he's always called up for the national team, but of course, he's not prevailed so much in the national team.
Hii ni sababu kwa nini amekuwa akipata mwito katika timu ya taifa, amekuwa akiitwa mara kwa mara karibuni. Ni mmoja wa wachezaji wadogo wenye vipaji kwa sasa hapa Zambia.
Okay, he's always being called one of the best talents for young players that we can actually look out for.
Nilikuwa ninajua Power Dynamos watamwachia kwenda Simba kwa sababu masuala ya kifedha, kwa sababu Simba wataweza kumlipa zaidi kuliko wanavyomlipa Power Dynamos kwa sasa.
So I was very shocked that Power Dynamos did release him to Simba, but of course, we know it is something to do with the financial aspect of it, because Simba would definitely pay more than Power Dynamos for now.
Power Dynamos amepoteza kitu kikubwa sana, na hii ni faida sana kwa Simba. Staili ya uchezaji ya Joshua Mutale inabebwa zaidi na pasi zake.
So a big loss to Power Dynamos, but without a doubt, it's a very big gain for Simba.
Anajulikana kwa muono wake wa kipekee na uwezo wake mkubwa wa kupiga pasi.
So as I told you, the playing style of Joshua Mutale is actually in the passing.
Ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi sahihi katika umbali wote na ikafika.
Okay, he's known for his exceptional vision and passing ability.
Iwe anacheza kulia ambako anatumika sana.
He can deliver accurate passes over various distances and is especially renowned on his through balls and crosses.
Ukiongelea kuhusu ubunifu, ana uwezo wa kipekee wa kutengeneza nafasi za kufunga goli kwa wachezaji wenzake. Ana maarifa makubwa sana ya soka na ana utambuzi mkubwa anapokuwa katika eneo la kiungo na kutumia mianya ya wazi katika safu ya upinzani na kutumia.
Okay, so he will either play on the right, especially that's where his expertise is. And also, if you talk about his creativity, he has remarkable ability to create scoring opportunities for his teammates.
Ana maarifa makubwa sana ya soka na ana utambuzi mkubwa sana anapokuwa katika eneo la kiungo na kutumia mianya ya wazi katika safu ya ulinzi ya upinzani.
Take note that his football intelligence, the awareness of where he is in the midfield, and he exploits gaps in the opposition's defense.
Anapokutana na walinzi, utaona maamuzi yake haraka, kasi na umakini wake.
So if he's taking on defenders, you will see his agility, his speed, and his focus.
Huyo ndio Joshua Mutale.
That's the strength of Joshua Mutale.